Mahusiano hayaingiliwi kiukweli kabisa, kwa sababu Wema na Whozu wao ndio wanajuana, sisi hatujui. Lakini pia sisi tunaona umbea tu juu kwa juu, hatujui nani mkosa na nani sio mkosa, nani kaonewa na nani hajaonewa. So kwa upande wangu kwenye mahusiano sipendi kuingilia, ila napenda sana kuongea maneno haya matatu au mawili au manne kwamba hapa duniani kuishi ni mara hii moja. Kwa nini nasema kuishi ni mara moja? Kuishi ni mara moja. Kwa hiyo kama unahisi kama kuishi ni mara moja, basi tumia ule muda wako vizuri. Una boyfriend, una mchumba, una mume, asikusumbue. Una mke, asikusumbue. Kuwa wewe, ishi wewe, pambania furaha yako wewe kama wewe. Uwezi kuwa eti unakuwa na mtu, let's say tutolee mfano, anakupiga. My friend, unapigwaje? Wewe ni gogo. Aya, umepigwa, umekufa ghafla, mama yako atasema nini? Una watoto, watoto wako utawaacha na nani? Usikubali mtu akupige. Kama mtu anakushindwa, mpeleke kwenye sheria, lakini mbali na kushindwa, familia imeshindwa kabisa, kaa pembeni. Kwani mtu umeshakuwa na girlfriend mmoja au boyfriend mmoja, yani sio sawa mtu kukaa au kuishi na maumivu. Sio sawa kuishi na maumivu, kwa sababu hayo hayo maumivu ndio yatakayokuja kukuzimisha wewe ghafla. Ukafa, tutakatangaziwa RIP, tutakuposti, tutasahau. Then what?
Kwa hiyo mama pia kwa maneno yako wewe Whozu amekosea, si ndio?
Utakuwa Hapana. Sisemi kama Whozu kakosea, sisemi kama Whozu Wema kapatia. Hell no.
Lakini wewe hujaongea na rafiki yako.
Sijaongea naye. Kuna message tuna group letu moja hivi nilituma message, nikahisi kama nimekosea, nikai-unsend ile message. Nilihisi kwa nini nimekosea. Wema ni rafiki yangu na Whozu ni rafiki yangu. Kwa hiyo kwa kuwa wote ni marafiki zangu, sikutaka kuwa upande wa yoyote yule. Lakini mimi binafsi yangu sipendi mwanaume anayempiga mwanamke kabisa, hata akosee nini. Amekosea nini? Mtoto wa mwenzio jamani, tena kama sisi wamama tuliozaa. Mimi bwana, yani Mungu anipe uhai mimi mtu ampige mtoto wangu akaisha.
Wewe pia hajawahi kunyanyua mkono hata siku moja.
Kwa nini unyanyue mkono unipige? Yaani kwa nini unipige? No, mimi siwezi kupigwa. Yani ukinipiga mimi tiketi yangu mimi na wewe ndio imeishia hapo. Kwa sababu I have a story. Kuna shangazi yangu ambaye alikatwa mkono na ili jicho, yani kuanzia hapa kote mpaka kwenye ziwa. Yaani kilitoka hiki, kilitoka hiki, kilitoka hiki. Mapenzi. Mara ya kwanza alipigwa manundu, mara ya pili kapigwa kavilia damu, mara ya tatu katoka jicho, mkono na ziwa. Je, angepigwa ile mara ya kwanza na mara ya pili angeshtaki, angeweka familia zote kwa pamoja, jamani mimi napigwa, nataka ku break kidogo, nataka kunini, angekuwa ana jicho mpaka leo. Lakini mpaka leo anaishi hana jicho, ana mkono kwa sababu ya kupigwa. Kwa hiyo mimi always naendelea kuwasihi wanawake. Na unajua sio wanawake tu wanapigwa, kuna wanaume pia wanapigwaga jamani. Hizi ndoa hizi zina mambo mengi. Haya mabati yanaficha vitu vingi sana humu ndani. Kwa hiyo kila mmoja ana maumivu yake. Aidha ni mimi siko upande wa wanawake tu peke yake. Aidha ni kwa mwanaume, aidha ni kwa mwanamke. Jamani, vitu vinakushinda, ondoka. Zamani ndo kulikuwa kuna ndoa za Kikristo, sijui haziachiki. Kivipi haziachiki? Wewe unanikosea, unanitenda, alafu nisikuache ili iweje? Hapana, lazima mtu usimamie uhai wako mpaka Mungu atakapokuchukua. Lakini sio mtu anakupiga, anakuumiza, anakupa kilema cha maisha au anakutoa kwenye reli. Sasa ule muda wa yule rafiki yangu ni mtu wa nani? Wa matangazo, pesa. Sijui movie, pesa. Anatumia nini? Si uso. Kuna anatumia, anaweza akatumia mwili tu bila uso.
Sasa inakuwaje mtu una sini ambayo inahusu uso na uso wake unakuwa umeharibiwa? Then what? Kwa hiyo hivyo vitu kwa kweli mimi siwezi kuviruhusu na sisapoti mwanamume au mwanamke kupigana kisa mapenzi. Umeshindwa, kaa chonjo.